Kamera ya Mnyasa Media imemnasa JOHN Mangia, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la wao kulazimishwa tena sare raundi ya pili na watani zao Young Africans. Eh bwana, mambo vipi?
Kwa mzima.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tuko kwenye mlinge mingi za michezo. Tukutana leo Jumanne wiki tarehe 5 kuelekea kwenye kesho kutwa Yanga Simba anacheza kesho saa 12, Yanga Afrika ni saa 10 kamili ndani ya KMC, Simba iko Mbweni.
Eh bwana, mmepata sare nyingine ya kulazimishwa, maana mlipata goli mbili, mlilazimishwa dhidi ya Young Africans. Timu yako umeionaje, timu ya Simba?
Timu ya Simba ninaifuatilia tangia msimu huu ligi imeanza mpaka msimu mpaka duru ya pili. Simba iko bora. Usajili bora tumefanya dirisha kubwa, dirisha dogo, kuingia IC Teura Ibasa Gray, ukija huyu Mwamba Lusaka, Dickson Kibabaje na kipa golikipa Kasari. Simba kikosi bora sana usajili. Ingizo jipya cha saba, kikosi bora sana Simba nao. Na Simba kuna usajili, Simba hajawahi kupotea kuna usajili. Hajawahi kupotea kuna usajili. Simba kuna usajili, Simba hajawahi kupotea msimu huu. Kila mwaka Simba lazima asajili wachezaji watano, 10, wawili labda ni wa Swazu, lakini 10 wako bora sana. Ndio msimu Simba kwa wachezaji 7 bora isha hii dogo.
Eh bwana, mmeonekana kupata goli za haraka sana, naweza nikasema katika historia, lakini goli hizo zote mbili zikaweza kurudishwa na Young Africans. Shida yenu nyinyi ilikuwa ni wapi?
Kwani mara ya kwanza Simba kurusha goli mara 3-3, Yanga katoka half time goli 3-0, kauli kipi cha pili Simba kachoma goli 3. Kocha Simba yupo Kibale Mputa, kocha Nika hapo. Kocha msaidizi kwa Julio Gilbert Kazi, Yusuf Gela. Na chomoa na Mombeki ika 3-3. Kisha Simba na vijana Sindano, na Simkude, Abdul Seme, William Galaxy. Sema na choma magoli ndio kikosini. Sababu mbili kafanya nani? Kibale Mputa kumtoa Joseph Umudi, akaingia Abdul Seme na Galaxy. Simba kachoma magoli. Half time 3-0, kauli cha pili mpaka Mare Manji Mwenyezi Mungu amrehemu akafanya pale VIP goli 6 anazilipa kisa half time cha kwanza goli 3-0, akarudi cha pili Simba akachoma goli ikawa 3-3. Na sema la kwanza Simba kufanya kuchomoa yeye bora choma goli na Tanzania ikawa 3-3. Hadi pia nani na ni Mchimbi hawashasahau. Haya ni matokeo mpira tu, kuna mpira kuna matokeo matatu, kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, kudraw. Wenzetu kuna matokeo mfukoni. Wanajua Simba atamfunga Simba ile. Simba ile goli kwa makajuzi mara 6 mfululizo. Hapana, Simba ile imebadilika. Tarehe 1 bila bila unaona Zanzibar hapo. Simba kupata goli, refari Raso Mchuki akakata goli la Simba. Mechi ya pili juzi tuko Mbweni. Lakini cha mtema walikiona. Cha mtema kundi Yanga kakiona. Supply kocha Simba Kasari Sibaka hata unaona ICT Ibasage unaona. Lulu kwa Tanzania hii ile Lulu Chama na miaka 17 kazama upya Chama. Ana umri mdogo Chama ana 17 haruhusiwi kupiga kura Tanzania hii.
Ha?
Haruhusiwi kupiga kura Chama. Ana umri mdogo miaka 17 shehe. Lakini juzi kapiga kura. Finali kapiga kura.
Mnataka apewe uraia sasa Chama.
Si wenye serikali yao sio sisi. Wenye serikali yao.
Hata nyinyi mnapenyeza penyeza maneno.
Hapana, mbunge sio serikali.
Mnataka mjibu ya Damaro.
Mbunge iko siko serikali bwana, yule mbunge. Mbunge ni mbunge ipo kwenye kilio cha serikali. Wanaomba wenyewe bungeni kajana. Sio sisi mashabiki. Wanazungumza wao.
Kwa nini hamtaki?
Wanaotoa sisi serikali. Wenye bunge ile.
Nyinyi mnataka hamtaki?
Kilio cha serikali. Sababu hawezi kupewa, sababu kishachota national team ya Zambia hawezi kupewa. Na uraia. Wanatoa uraia Nasikia Mnyasa, msikize kwa makini.
Sana kwa raia tu wananchi hapa hapa, kwani lazima ucheze?
Anatoa uraia sio chama cha mchezo hicho. Yaani wewe unamwombea mchezaji uraia kupitia katibu mkuu wa CAF. Katibu mkuu ana draft, anaiposti katibu mkuu wa FIFA ndio sheria ya uraia. Wewe unakaa miaka 5, 5 years. Sasa Damaro anakaa miaka 2. Mtu ana 2 weeks, siku mbili nampa uraia. Huu ni msiba mzito Tanzania. Usishangilie kupewa uraia. Kesho kutwa anakwenda AFCON ataitwa. Mtu ana miaka 35. Kashamaliza mpira Damaro. Anacheza nini? Mimi Mkude. Sema na Saidi Sindemla, Mzamiru Yassin, Sifa Goma. Sema James Kambiko, nani huyu nani kwenda Azam iko JKT. Nani huyu anaitwa sema jana Mama mimi naonekana nao wachezaji tano na mara kaida. Nguvu kulikundu. Oni dakika 90 malizi. Kupana tu mwilini. Sio mchezaji mpira huko hivyo shehe. Mpira mpe mtu nafasi. Cheza kwa nafasi. Sio tu ionekane. Akisio baba unapambia mtu mwilini. Dakika 90 malizi.
Bwana, walienda kuvalia nguo zao nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na ili jambo limeonekana kidogo kuleta taharuki kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wadau wa soka wamekosoa kwa nini timu kubwa kama Young Africans inashindwa kuvalia nguo zao ndani ya chumba maalum ambacho kimeandaliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za ligi kuu. Inakuwaje hapo? Kwa upande wako unalizungumzaje sakata hili?
Yaani huu ni msiba mzito sana Tanzania. Huu ni msiba mzito sana. Juzi ni kwa mbali nimeshangaa. Yanga African haifahamu kubwa, una miaka 91. Unatoka kwenye nyumba ya mtu, kuna change room. Change room unakabidhiwa ufunguo chumba chenu cha hapa. Juzi anakabidhiwa vyumba. Chumba chenu cha hapa cha simu cha huku. Ah, kikaondoka hakuna sababu jeshini kikosi mtaji kumsokofoza. Kikosi 485. Hakuna kulinda chumba hiyo, hakuna kulinda uwanja. Raia na mali zake, serikali inalinda raia na mali zake. Kwa hiyo tambo akatawanyika pale. Tukutane Super Game tarehe 3, ashangaa wenzetu wanapenda ushirikina kwa nyumba ya mtu. Huu ni msiba mzima wa Tanzania, watu wasifurahie kikanuni, hairuhusi kikanuni. Mbona kuvaa kule Morocco na Farabate akuingia vyumbani afanye kule ule mpira wao, kama hujazidia miaka 5 unafungiwa. Huu unafanya ndani, sababu wewe mimi ushirikina. Yeye anasema nani? Ndugu yangu Hussein Huruma ni ukweli. Ni Saidi kacheza mpira na ujua kacheza kana kolingo tu sio mjua ni Saidi. Yaani Yanga vizuri. Kazungumza ukweli kwa fasaha, lakini hao kiambia kwa hataki. Kimpira itakiwi sheria kanuni. Unawekewa change room, ndio maana uwanja vingi. Viwanja kama mna change room au si kama pale Bunju. Bunju hatuna vyoo public, haviruhusiwi. Choo kimoja tu, akisheria uwanja uwe na choo public ndio unaruhusiwa. Change room iwe kubwa sana. Uwe na AC nini iwe safi. Sasa change room ya JKT iko safi. Wewe unakimbia chuma unaweka nini? Kwa maana yake ndio maana Yanga anapiga faini. Faini zikishapigwa sana zaidi ya bilioni 10, zaidi ya bilioni 100. Lakini haisaidii chochote. Uelewe. Wanaharibu mchezo Tanzania ni Yanga African. Wao fanya mkubwa. Mbona mimi ushirikina?
Au aweke sheria kwamba usipotumia vyumba na kufanya makandokando mengine unyang'anywe alama tatu. Labda ndio itasaidia.
Mnyasa wanaweka makajana walishabari tunaitwa pale pale BMT wakawaziwa mchezo Kabudi na nani Waiskaria watu wanaitwa walisema katoa zoezi jamani, timu kama hajaingia mlango wa panya shirikina ipo pointi 3 wakasainiana. Alikataa ni mwenyekiti Yanga Afrika Hersi Said alikataa. Alikataa kabisa. Lakini kama una simu ya tati, una simu ya tochi utabisha usizi mchezo msiba mzito, siku ya mchezo kufuatilia. Alikataa ni Hersi. Sababu vilabu 48 vyote championship na ligi kuu 16 wakakubaliana mpaka waandishi habari ikawekwa kanuni. Wenye viti wao 48 wakubaliana kama hujaingia mlango wa panya mbele shirikina pole pointi 3 sawa. Mtu alipata ni Hersi. Sababu amini shirikina. Wajuzi alikuwepo juzi na akashiriki. Kwani mbili bila za uwanja Mkapa Kibeise na Inonga Yes wanashiriki ushirikina anaongoza mbele mwenyekiti wao. Sasa huo mpira huu ni msiba mzito sana Tanzania.
Mmefikia huko tena?
Huu ni msiba mzito Tanzania. Akiwa anaharibu mpira Yanga Afrika. Ona miaka 91. Hauna uwanja wa mazoezi unakodi Kigamboni. Usi msiba mzito. Mimi mkubwa bwana. Msiba mzito sana Tanzania. Tusiogopiane. Huu mpira uko wazi. Kwani hela mgombea mwenza iko wapi? Hela mgombea mwenza ligi kuu. Yeye aidhamini ligi kuu. Hela kakata babla. GSM kwa rushwa lake. Sida asante kwa sababu marefari. Kwa sababu mpaka timu zimevaa miezi 9 ukipiga milioni 3 kwa miezi 9 milioni 27 mpaka hazijapewa hela zao mpaka leo. Kwani chama cha mchezo kulingana na GSM kwa sababu mpira Tanzania. Wale kwa mwenyekiti wa vilabu ndio mpira huo. Kafanya kwa kimataifa hauingii vyumbani, fanya kama ataka milele. Yaani hata adhibiwa, fungwa klabu miaka 4 miaka 5. Sio mpira, wao wanatamba ndani kama kwa kimataifa. Wao wanaonyesha makulu ulamiki.
Bwana ALLAN OKELO video yake unaambiwa inauzwa. Yaani video yake ALLAN OKELO ya kumgaragaza beki wako Rushan Delok inauzwa. ALLY Kamwe amesema lazima wauze. Yaani ile video kuipata lazima ununue. Kwa nini vipi hiyo?
Asali kama si mtoto mdogo. Pia yeye anajua nini?
ALLY KAMWE?
Si mtoto mdogo, si kama juzi auza swala mambo ya nyumba kwa jirani hayahusu. Dunia kijana shehe. Dunia Kiko hapa. Wewe unaangalia wale tu pia wenyewe wanashangilia ndio si msiba huo. Kwa hiyo alikaa mtoto mdogo, sishangaa akizungumza. Alikaa mtoto mdogo sana, hata akizungumza ni wa kawaida sana. Azungumze rais wa nchi, msemaji mkuu, ndio utamuelewa. Sio yule mpiga ajui. Yeye anazungumza kitoto. Sasa mimi utauzwaje? Kwani nani Rusha kapiga chenga? Wanje mmoja wao kateleza, hakuna chenga. Chenga alikuwa nani? Baka. Libasage kamburuza. Au una macho, macho kama mimi? Kama usema Baka Mpete, una macho kama mimi, una macho. Usipepese macho kapiga chenga nani? Baka.
Kwa hiyo ALLAN Okello hajamburuza Lusajo.
Hajaburuza bana. Kama kweli mchezaji mzuri, si akafunga juzi. Yote ndio milazi buu, kipata buu. Amangalia mbona Lusaka mwenye umri mdogo miaka 17. Goli bora sana. Magoli anafunga Chama na Sako.
Goli la Chama unalionaje goli la Chama?
Goli la Chama funga Sako, goli bora. Kafu na Lusaka. Ukija Ulaya, Cristiano Ronaldo akiwa na Manchester United, Wayne Rooney anafunga Man City, anafunga Arsenal, tikitaka automatic inaitwa ile. Ibra kadabra. Ukija huyu Mbappe, Haaland nani ukija so Haaland Uingereza bana yeye, ajua nini bana yeye, Kafedula bana. Sio kutoka Uganda hapo kwa ile sana. AFCON kanyima penalty ya kwa kutoka Uganda. AFCON kakusa penalty kapaisha. Kama kwa mchezaji bora ilikuwa uonekane pale. Ndio maana ndugu yangu alitoka hapa. Ndio maana ukamuuliza Pacome na Okello nani bora? Kasha kujibu. Anaimba sasa hivi ni Okello kwa Young African. Sio Pacome tena. Pacome ndugu yangu da kama mimi.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa soka wa Simba na Yanga kwanza?
Sijamaliza bado mnyasi bana. Mnyasi sijamaliza mnyasi bana.
Hebu malizia.
Bwana usingatie juu bana. Sema usingatie juu.
Malizia. Twende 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 twende.
Elewe. Yaani wenzetu waache siasa. Juzi meneja yao kafanya kosa kubwa sana. Kosa sana. Mimi kwa maoni yangu, chama cha mchezo, wizara ya mchezo, akishikana Paul Makonda, waziri wa mchezo, na kamati ya masaa 72 wakae swala hili. Kwa mtu anarusha mpira unakumasi kitu gani? Hii ni football au nini? Au ni ngumi? Ni makosa makubwa sana kimchezo. Meneja wa timu mbona nani Rema mbona kufanya ujinga huo Rema? Zanzibar drone Simba anafunga mara 5 mara 6. Mbona nani Rema mbona kupanic? Ukipanic sio mwana mchezo wewe. Kwa sababu ndio Rema kacheza mpira juu. Tako tuna Octason. Katoka MC katoka Afrika simamia timu. Huu ni msiba mzito sana. Kwa pale bi bodi ya ligi kama saa 72 kae chonjo sana swala hili.
Kwa hiyo afungiwe nataka hii.
Lazima wazibiwe. Kwa nini mpige mchezaji? Akiwa kwenye timu ya mchezo kukimbia mpira kurusha watu anamzuia nini?
Kwa hiyo alimpiga Chama.
Ni makosa makubwa sana. Mtu arusha mpira unamzuia nini? Huu sio mpira, huu ni ugomvi, ni vita. Sasa Simba Yanga sasa hivi kwenye ugomvi weka nyuma. Maka nyuma kuna ugomvi, ukimfunga mtani wako unamnunulia chai nini? Kama Kigoma wanachofanya. Sasa hivi inakuwa kama ni ngumi. Tangazo hivyo ingia USM tu ndio unaharibika Tanzania siku hizi. Sio dabi tena. Vugu vurugu, mambo mengi ncha uwanja. Hatuelewani ndani ya pichi. Kisha dabi tunaelewana mtani tupo mtani hata ukidraw mtu akuletea asante mtani. Sasa hivi hakuna wewe Kigoma kule. Kigoma kuna na sisi nani? Wale muha. Ukimfunga mtani mtu anyolewa, anyoa kipara anyolewa. Kwa matope. Wewe ndio utani. Lakini sisi tumezidi Tanzania huku bara. Tuache ujinga. Tuko na football. Mkija unavyowekea uwanja ingia kwenye pipu kuna mlango mmoja. Kwani usije mlangoni? Mlangoni kuna kanini? Yanga hata kwa mwenyeji je? Haingii sasa kesho. Yesu na maji KMC pale. Yanga haingii pale mlango mkuu. Hata kama kwa panya, asa ujizi pale mlango kaka nini? Pale mlangoni kaka nini? Usi msiba mzito sana.
Ina maana kuna vitu ambavyo ameweka.
Sasa na ushirikina. Kama hivyo. Unaweza kuingia kwenye change room kinaitwa na bodi ya ligi, chumba chenu chapo change room cha wachezaji. Kwa hiyo kuna kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo ndio kapu. Maka ndio kapu. Basi kikarudi ushoto kwenye mchezo wewe. Uko pale refa mwingine anamaliza mchezo. Kikaheshimu, kikarudi pale amalize mchezo. Bado unatoka nje kisheria. Kwanza siku hapo, mimi kushuka hapo ndani hapa. Kisheria ndani ya uwanja. Ndio unaingia nyumbani. Ukishwa njana ukipigwa uko nje na mchezo au hawadhibiwi, kazibiwa kiki mchezo, lakini chama cha mchezo akitenge matatani. Tange matatani nyie klabu yenu. Ndio kama juzi. Haya mchezaji kapata ajali, kapigwa na mawe na mashabiki.
Utamlaumu nani? Chama cha mchezo, bodi ya ligi? Hapana. Wajabu wenyewe, uongozi wa kitoto. Wache siasa, wache siasa, wabaki kwenye football. Yanga Afrika na wasihi sana watani zangu. Wabaki kwenye football, wache siasa wao. Kwa mimi ushirikina. Kwenye mpira duniani hakuna FIFA, hakuna kwa sheria 17 sasa kuona mimi mpaka za kafa hakuna. Mtanzania tunashangaa maajabu. Sheria uvalia kwenye uwanjani unapiga faini, au kwenye gari unapiga faini, lakini sio kwa nyumba ya mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.